Karibuni sana kwa channel ya Baba Jimmy na familia. Mama Jimmy, leo tunaenda ako nini?
Outing.
Outing ya nini?
Nafikiri tunaenda outing ya Valentine. Tunaanza kucelebrate mapema.
Yeah, unajua sasa leo ni mapema, bado siku ya Valentine haijafika, lakini sasa tunataka kucelebrate leo kwa sababu nafikiri hata ndio okay, kuna shughuli tulikuwa nayo mahali, tumekuja kwa town kubwa, kuna hoteli mzuri zaidi ya hapo.
Hii town.
Angalau hatufiki kwa town yenyewe, lakini nimeona hoteli mzuri, restaurant mzuri iko. Alafu pia nataka tutoe video mapema ndio tuweze kupost siku ya Valentine yenyewe, watu wafurahie. Pengine tutaenda outing mahali karibu tena Valentine, lakini hii ndio main sasa. Hii ndio tunataka, nataka nimpelekeko kwa hoteli kubwa.
Ndio main. Papa Jimmy, ungeniambia nidungeko nguo ya red.
Lakini haijalishi Valentine ni ya moyo ama?
Ni ya moyo, lakini sisi as long as bora tuka celebrate vizuri, tukule mzuri.
But wewe ulianza kuniambia tu mapema.
Fun.
Umepanga yako nini Valentine?
Ilikuwa jokes, ilikuwa unajua mimi sijalingi na vitu sana.
Umepanga yako nini Valentine? Asiwachese, aliuliza sana.
Lakini unajua ilikuwa jokes. Yeye anajua hata yeye mara mingi ndiye anapenda kunilazimisha kunipeleka mahali. Mimi sipendi. Ndio napenda kuenda na yeye out mahali, lakini sipendi yani kuenda tu kutupako pesa.
Taki kutupa yako pesa.
Sipendi kuenda kutupa pesa.
Hata mimi sipendi kutupa pesa, lakini
Lakini sasa unajua kama mwanaume anataka kukupeleka mahali, si
but unajua mimi sioningi outing kama ni kutupa pesa sana, kwa sababu yani mnatupa, lakini pia nini, pia unajua ni kama yani mnapata nafasi ya kujienjoy.
kule salad. Iye. Watoto unarushamo kwa grandma. Lakini poa anatusaidianga, Mungu awabariki. Lakini napenda juu ananifanyia vitu sasa ni mzuri, napenda ananipeleka, ni upendo.
Simama. Hiyo ni mzuri. Hapa traffic ni mingi ama watu wote wanatoka kazi.
Na ni late.
Watu ni wengi. Tuone karibu tunaenda.
Hiyo vitu inaanguka. Tunaenda tu ni hii soko ama tunaenda mahali pengine?
Haya, sasa utanisaidia hii simu isianguke. Hii ndio ya directions.
Ya direction. Mimi na Papa Jimmy wangu. Na giza huku inashika mapema ama naona aje? Oh, ni 5, ni 5:39 iko sawa.
Sai.
Lakini huku ni kama ishiki mapema. Huko nyumbani inashika kama 5. Unajua huku US mambo inasema Nashville ama ni njia ya kwenda Nashville. Unajua huku US inafika time giza hata inaanza inashika saa 10 ya jioni. Alafu kuna time giza inashika saa 3 ya usiku, hata saa 3 ya nusu na nusu ya usiku ndio unapata giza inashika. Aya, na kuna siku tena giza sasa inashika late kama saa 3 ya usiku, inafika time inashika tena mapema kama saa 10 ya jioni. Alafu asubuhi inafika, nilikuwa sasa nimefika asubuhi. Asubuhi ikifika asubuhi unapata mwangaza hata inaanza saa 11. Saa 11 tu.
Kuna time yake. Sai hapana. Sai inaanza late. Unajua akili imekuwa mbali kidogo juu ya kuendesha. Unajua niko mahali mgeni. Sasa sitaki kuwa let down.
Alafu nini, jua inatoka saa ngapi?
Sai.
Jua hata silikuwa inaanza kutoka saa 11 time nyingine. Saa 11 asubuhi.
Hata sijui saa 10, saa kumi na nusu nafikiri.
Saa 10 au saa 10 na nusu.
Saa 10 na nusu, saa 11 hapo. Ilikuwa inatoka mapema.
Mimi nilikuja nikazoea life ya hapa sana.
Saa hii hapa utazoea tu kweli masaa. So Mama Jimmy, uko excited kwenda outing?
But yeah, niko excited sana.
Nataka nikupeleke kwa sasa kwa hoteli, wacha Texas Roadhouse. Texas Roadhouse ni ya hali ya juu, lakini leo nafikiri itakuwa ni ya kiwango cha juu kidogo. Sasa Unaonaje, utafurahia Mungu akipenda?
Chakula ni kwa mwili.
Unajua mimi napenda kukuspoil. Napenda kukunice.
Baba Jimmy anapenda kufanyia bibi yake vitu vizuri.
Yeah, mimi napenda sana. Unajua mwanzo wa uhusiano wetu hatukufanya vitu vingi sana. Sikumspoil. Sasa acha ni mspoil sai. Unajua yeye alinipenda kama sina, sasa wacha anipende kama Mungu ametubariki, si ndio?
Eh.
Tupendane kama Mungu pia.
Yaani pendana wakati unajua wanasemanga for the nini, walisema niko ene ni harusi ya Rebecca ati for poor and for rich.
Eh. Inasemanga for richer for poor.
Mm.
Yeah.
Sasa for rich and for poor bado sisi tuko tu pamoja.
Yaani watu wapendane tu. Ni hivyo. Hivyo ndio inafaa, lakini mimi na prefer anzia chini, watu wasitarajie kuanzia juu.
Eh.
Hiyo ni mtego sana. Unaweza plan tu ati unataka kuanzia juu na ndio unajizuia tena baraka za baadaye, ama nini Mama Jimmy?
Kabisa.
Wewe ungekuwa unatafuta ati vitu vingi mwanzo, pengine ukose kupata, pengine tungewaachana na ungefika Amerika.
Kabisa. Alafu unajua vitu unapata, alafu unaanza kutumia vibaya. Unajua sasa sisi tulikutana tukiwa chini, sio kufuatana na maisha ya watu wengine. Sisi tunaweza ona tulikuwa chini, lakini kusema ukweli maisha yetu
Tulikuwa tu tumebarikiwa,
kwa sawa, yani tu kukua tu ile tulikuwa tumebarikiwa.
tuseme sio venye tuko saa hii, si ndio?
Unajua mtu akisema ako chini ana struggle, hata kutafuta ni shida nini. Sisi tulikuwa tumebarikiwa yani kimaisha, lakini tu kukua tuko kiwango yenye tuko sasa hivi, ama aje? Nafikiri hivyo. Lakini kando na hiyo, kila kitu kuachia Mungu.
Mambo iko sawa. So sisi ni kama karibu tumefika, na hizi tukifika mahali penye pa kupenduka na nini, hata siwezi concentrate na video juu niko naendesha gari. So nafikiri sisi wacha tuendelee tukifika huko, si ndio Mama Jimmy? Ama sawa, wacha tuendelee tukifika huko penye tunaenda.
Ni minutes ngapi?
Bado 2 minutes peke yake. Ba, sisi tumefika. Mama Jimmy mponyesi wangu ako kazi yake hapa. Mama Jimmy, nikufungulie mlango. Ni kama Mama Jimmy anahitaji nimfungulie.
Ah, nitafungua mwenyewe, nitafungua mwenyewe,
Hapana. Bas, ndio hii Valentine, si ndio?
nitafungua mwenyewe.
Utafungua mwenyewe.
Yeah.
Bas, sawa sawa. Acha sisi twende huko ndani. Sasa hii hoteli nafikiri ni ile ya hali ya juu kiasi, si kama yenye sisi tuna nini penye tunaendanga Texas Roadhouse. Mama Jimmy wangu. Sasa hii inaitwa Firebird.
Baba Jimmy wangu.
Firebirds. Sasa Mama Jimmy, kuja tuchukue video hapa na wewe kidogo yenye tunaweza tumia hata kutumia kama thumbnail. Kuja simama hako hapa tuone. Hii nini mwangaza ni mbaya. Haya. Ndio hii. Ye, tukifesa hapo. Mama Jimmy, twende sasa huko ndani. Unajua kama content creator inabidi kunini kutafuta kila kitu. So, wacha twende huko ndani, sitachukua video kwanza, nimeikatazwa kwa hoteli nyingine. Sasa acha tuende. So sisi tumeorder chakula. Hii mwangaza ni kama inatutoa vibaya ama sijui, inatoa mashimo kwa macho.
Kweli? Si mbaya.
Lakini ni sawa tu, kivuli kwa macho inakaa, ona hapo. Lakini liwa liwalo.
Iko sawa.
Nini? So hapa ni kama ni hapa inakaa mzuri. Ni hoteli hali ya juu, inakaa mzuri.
Inaitwa nini?
Firebird.
Firebird.
So ndio mara ya kwanza kukuja hapa na mimi nimechukua steak, Mama Jimmy amechukua ribs, lakini tutashare tu sisi wote. So ndio plan venye iko, but hapa ni kubwa. Mkiona tu hapa venye iko ni kubwa sana. Sijui Mama Jimmy, ama tuchukue kwa nini? Ka selfie hapa.
Selfie. Niko naangalia venye ni.
Ona unapenda kuchungulia. Sawa, so
Unajua sijui inakaa aje, wametengeneza tu aje kama viroom room tu wanapea watu.
oh, huko kweli.
Si umeona?
Huko ndani sijui, sitaki kuchukua video za watu, lakini huko hivi kuna ma rooms huko.
Ni kama kuna ya washosho, kuna ya washosho, kuna ya nini kama.
Yeah, sasa ni mzuri. So Sisi tunangoja, tumesha nini kuoda chakula pamoja na nini drinks yetu, soda. Sasa tunangoja. So acha nafikiri tungoje tu chakula ifike, ama kuna kitu ingine tunaweza ongea kwanza, ama tungoje tu?
Tunangoja. Nafikiri kungoja. Niko naangalia sijaonako mikate kwa meza.
Hapa ni kama hawakupei mikate.
Najua watu watanichongoa venye niko
Sisi tumezoea yeah. Sisi tumezoea Texas Roadhouse wanakupea mkate ya bure na mikate yao ni tamu.
Niko nashangaa, unajua niko naangalia mameza nikifuata sioni mikate, sioni mikate.
Yeah. Sasa lakini acha tungoje chakula alafu tuone.
Tungoje chakula.
Sasa Mama Jimmy ati nini?
Nilikuwa wasiwasi na mkate lakini kumbe
Na hapa ni kama hali ya juu anakuletea paka nini kisu ya kukata hiyo bata nini.
kisu.
Mama Jimmy. Sasa umefurahi wametupea mkate ya bure.
Nataka kutest. Unajua mkate ya Texas Roadhouse inakuanga tamu. Nataka kutest ya hapa.
Tuone kama hii ni tamu pia.
Na hii wanaunda na ugali ya Kenya. Inakaa unga ya Kenya.
Hiyo ni kama wameweka maunga juu. Tuchukue kwa video yake mzuri.
Wacha tuonje tuone kama ni tamu. God bless food before eating in Jesus name I pray.
Amen. Jaribu kwa tuone. Iko aje? Cha nami ni jaribu.
Si mbaya.
Sio mbaya.
Tamu.
Sio mbaya lakini heri ya Texas Roadhouse. Ama unaonaje?
Kweli.
But ni tamu tu, iko sawa.
Hii kama ana mix unga ya ugali. Kama ana mix inakaa kwa ugali kidogo. Hii unabeba tu mboga unakuja nayo.
Uluya ama nini? Sasa acha tungoje mastake sasa.
Kama Baba Jimmy akuli haraka ni ugali. Kama ukuli. Mimi nimechukua Sprite.
Na hii tungeweka hapa ndio ikusikie vizuri. Yangu iko hapo.
Mimi nimechukua Sprite, Baba Jimmy amechukua Rubia, si ndio? Ama
Ninapenda hii. Kuna soda hapa Amerika haikuingi Kenya.
tena bata ya nini? Hiyo yao inakuwa bata kweli. Yao inakaanga tofauti tamu.
Ya Texas Roadhouse. Wanaweka honey nafikiri.
Hiyo hii siwezi maliza. Mbona salad wanaleta kubwa hivyo?
Ameleta salad kubwa, Mama Jimmy ameuliza ati hii ni salad ya mtu mmoja, lakini tunaweza share.
Najua hii ni kubwa kwangu. Sikujua itakuja mingi hivyo. Shida sitaki kuharibu appetite ya ribs.
Iko sawa.
Hii ni bure.
Tutashare. Hii sasa inakuja na chakula. Hata unaongeza pesa kidogo ndio upate salad.
Oh. Oh, kama ungejua tungewacha. Ni kubwa.
Ah, ni mzuri, wewe unapenda salad. Mama Jimmy anapenda salad sana. Acha tuone kama ni tamu.
Napenda shida ni kubwa.
Nione kama ni tamu.
Ndio.
Si mbaya, iko sawa. But kulingana na ya Texas, wajaweka vitu mingi juu hiyo dressing.
Unaona hiyo mkate ya Texas Baba Jimmy ingekuwa ashamaliza kitambo. Tunabishana wote tunabishana.
Pengine ya Texas Roadhouse kuna chapanga. Lakini hapa lengo kubwa nafikiri ni chakula. Tuone chakula yao kama itakuwa mzuri. Na tena tuseme yani venye inakaa hoteli hali ya juu.
Chakula.
Sio yani kama kispecial.
Sasa uliona hii ni hali ya juu kuliko Texas ama?
Nafikiri ni chakula ndio itasema, but service pia iko juu. Yani venye watu wanakushughulikia kukuhudumia hapa ni kama iko juu.
Mimi naona mjengo ndio iko hali ya juu. Acha chakula tuone.
Mjengo iko hali ya juu. Sasa tunangoja. Hii mkate iko hali ya juu definitely, lakini sema tu venye si tamu sana kama ya huko. Lakini iko sawa. Sasa Mama Jimmy amekulako salad, ako na ripoti.
Hiyo salad yao ni tamu.
Inashinda ya Texas Roadhouse.
Ni tamu, hii ni tamu sana.
Sawa. Good. Itakuwa sana sana nikikuja mahali pa hali ya juu mzuri, haikuwa mbaya.
Alafu wanaweka cheese kubwa kubwa. Wanaweka na ile ndogo ndogo. Ni tamu tu. Sijui hao wanatengeneza aje.
Na ningependa kuonja hii cheese kabla Mama Jimmy amalize yote. Tuone kama hii cheese ni tamu. Sijui ni type gani.
Hiyo salad yao ni tamu.
Sijui ni type gani. Si mbaya. Nakaa ni ile special. Si ile normal. Na ni sweet. Umeonja hii peke yake? Iko na sukari. Ukikula, ukitafuna muda, inakaa sweet sweet. Ni tamu.
Mimi sisikii sweet.
Sawa. Sasa acha tungoje. Mimi nangoja sana steak. Hiyo ndio yangu sasa best. Acha tungoje hiyo. Kitu moja special hapa nimeeleza Mama Jimmy. Hapa ati chakula inapikwa yani grill, wako na wood fired grill ati inapikiwa na kuni. So sidhani kama chakula zote but pengine zile za masteak na nini tunapikwa na kuni. Sasa nataka nione hiyo harufu yake kama ni mzuri kama nyama choma na nini. Si ndio Mama Jimmy? Yeah. Wewe utaona pia, si ndio?
Na ngoja.
Na wanakudanganya na vikombe vidogo.
Steak.
Angalia hii kikombe. Nimeshaisha, nimechapa soda yote. Mama Jimmy hajakunywa sana.
Si wanaweza kuongeza ingine ama?
Ni kama wataongeza, lakini at least mahali zingine vikombe ni kubwa wako.
Lakini mimi sidhani kama nitaongeza.
Kunywa muda.
Yangu bado.
Si lazima. Ukitaka unaweza ongeza, ukitaka unaweza wacha. Ewe ni pretty, nakupenda.
Asante.
Basi watu wetu, chakula ndio hii wase imeletwa.
Nakwambia chakula ya hapa iko na tabasamu.
Chakula iko na wacha tuichukulieko kwa tabasamu yake. Ndio hii. Mama Jimmy naye akana tabasamu. Ewe ni cutie. Hii sasa steak na tater tots na chips.
Na chips yao ni tamu.
Na hizi ni ribs. Na hii steak inanuka vizuri. So, wacha tuone.
Kwani ribs ni kubwa aje?
Tuone kama hivi tu kwanza, wacha nichukue kwa ka selfie, si ndio? Sawa. Hiyo unajua inaweza saidia, hatujuangi tukichukua video thumbnail tutatolea wapi sasa. Ikiwa hivyo ni mzuri. Acha niweke haka ka lens nituone poa.
Nichukueko nichukueko mimi naye nipateko content ya Facebook
Mama Jimmy anapenda Facebook.
picha.
Penda kupost. Itabidi nisafishe kamera yake tu ni chafu.
Unajua saa zingine content mtu anaweza fikiri tunachukua kila kitu, lakini unajua ni kazi.
Haya. Hata unionyeshe kwa upendo, si ndio? Smile. Sawa. Bas. Ndio hii, sasa ficha yako simu. Hii itakuwa chafu hapa. Hey, iko kazi. Iko kazi hapa kweli kweli. Sasa acha nionjeko chips nione.
Shida sitaki kushika uchafu. Unajua ujuzi yenye niko naifanya. Sijui nikulie tu fork ama nibomoe kidogo alafu.
Bei kitu ikuwe safi. Bas, sasa ni kuona.
Wa wa.
Hiyo ni mzuri.
Wacha tu.
Hiyo ni mzuri, nataka kusikia hivyo.
Wanasemanga usihukumu usije ukahukumiwa. Ile kipimo unapimia wengine ndio utakachopimiwa. Sasa wakati nilianza kulalamika chakula yao na kuwahukumu na mkate, sikuwa nimekula hiyo.
Haya, saidia kwa chumvi na black pepper.
Sasa ni ribs, hapana mchezo. Kula uone.
Mimi hii steak si mbaya, but mimi napenda chumvi mingi. Haijatosha na black pepper. Hivyo ndio mimi napendanga steak. Hiyo ribs itabidi nionje, siwezi kosa kuonja.
Hii ni kubwa, siwezi kula yote.
Na wewe utakula hii.
Wa. Ningejua singekula salad. Na nilishuku nilikuwa nataka kuacha salad juu nijue.
Everything come out okay for us? All right, we need anything else at the moment?
Yeah, it's good. No, thank you. Okay, thank you.
Wa.
Tuone.
Hebu tuone steak.
Maliza hiyo kwanza.
Wa. Sasa hii ndio kitu.
Hiyo ndio watu wakipenda na wanaweza share chakula.
Hata steak naye ni tamu.
Acha nikulisheko tena kidogo. Ni tamu, unapenda hivi? Si mbaya. Mimi bado nataka kuongeza hachumvi.
Wewe pendi hapa chumvi ama?
Nataka kuongeza chumvi.
Penda kulisha Mama Jimmy. Penda akule vizuri.
Asante.
Cho kukula mzuri. Iko sawa. Hiyo ndio shida juu mtu inafaa ndio akuwe healthy, afanye nini, asikule sana, lakini napenda kukula, napenda kulisha Mama Jimmy.
We. Sitaki kushika hii ya juu juu nini?
Itabidi.
Nipate.
Mistake iko sawa.
Eh. Sio.
Hiyo kweli wameweza.
Nikwambie hii.
Hiyo ni mzuri kama Mama Jimmy amefurahia. Unajua mimi napenda kumspoil. Alafu steak iko mingi Mama Jimmy ukule.
Unajua sitaki ni pake pake, najaribu nishike mfupa pene.
Hiyo ndio shida hii. Hapa ni kazi chafu ndio ukule hiyo vitu.
Ndio inabidi uende kwa bathroom unawe. Kula.
Ndio nimetoka kuuma chakula, itabidi ungoje kidogo.
Wa.
Hii nayo ni tamu. But see, yani ningesema ni tamu. Nimewahi kula zingine mzuri kuliko hii. Aya, naweza onja yako sasa. Kitaka kunionjesha kidogo.
Sasa naenda tu kwa line pole pole. Unajua ni ribs.
Acha nipe yako kidogo. Chini, wacha nikuleko kidogo. Mama Jimmy na anilishe, si ndio?
Unajua kama hutaki mess unatumia machesi.
Fork. Hii ni kubwa. Asante.
Ndio hii.
Suri kitushinda, tunabeba tunapeleka nyumbani. Tena.
Unaonaje?
Ni tamu.
Nikwambie ni mambo mbaya.
Ni tamu. Asante. So, wacha sisi tuendelee na mapenzi yetu. Tuendelee kupendana tukikula. Pengine tuendelee na video baadaye. So sisi tumeendelea vizuri, tumeng'ang'ana, lakini yani hii safari hatujaimaliza. Mimi yangu nimebakisha hii. Mama Jimmy ameng'ang'ana sana, si ndio Mama Jimmy? Mama Jimmy amejikaza, lakini pia amenisukumianga tu chakula, yani analeta ndio hii. Umejisikianga kunilisha, si ndio?
Yeah.
Amejisikia kunilisha. Pia ananipenda, Mama Jimmy wangu ananipenda. Hata mimi nampenda sana. Sasa sisi tumekaa vizuri, lakini nimeshiba vibaya.
Kwanza mimi
Uzuri ya hapa unabeba chakula na unaenda nayo.
nafikiri tangu mwaka ianze leo ndio nimekula chakula kubwa zaidi.
Hata nimeshangaa na wewe,
Baba Jimmy ameshangaa kama nimefika.
sikudanganyi,
Au kutarajia kwa siku zote.
sikutarajia. Nimefurahi. Sasa ingine naenda nanunulia Mama Jimmy chakula kubwa kwa hoteli, anafanya kidogo tu.
Si nilikwambia nitakufurahisha. Nitakula leo, si nilikwambia hivyo?
Ulikuwa umesema hiyo ni mzuri.
Mm. Nilikwambia.
Unajua sasa yeye anaweza mnunulia chakula kubwa, alafu sasa anaonja tu tap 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 kidogo tu.
Umeona baga yao inakaa vizuri.
Ama siku nyingine tutarudi, si ndio?
Yeah. Huko ni mbali.
Ni mbali na nyumbani, shughuli ingine imetuleta hapa na nikatafuta hoteli mzuri tukiwa huko.
Unajua hapa ni kama karibu 2.5 hour.
Yep. So kando na hiyo tumekula vizuri. Valentine, outing ya Valentine imekuwaje?
Imekuwa mzuri. Unaona venye meshiba style position ya kukaa imechange.
Mpaka Mama Jimmy amekaa tu akijishika miguu hapa kwa kiti. Hiyo imekuwa outing mzuri kwangu, nimefurahi.
Mm.
Na wewe?
Hata mimi.
Sawa.
Asante.
Asante pia kwa bibi yangu, nakupenda.
Asante wewe kuwa bwana yangu.
Sawa, so fikiri ni hivyo, ama tumalizie tu video hapa, kuna haja kurudi kwa gari kumalizia, si ndio?
Nafikiri ni hivyo tu. Acha sisi tuende nyumbani.
Yep. Yep. Sisi saa hii shughuli iko tu kwenda nyumbani na Na mapenzi iendelee milele na milele, si ndio? Ah, sawa, lakini tunawapenda sana wote ambao wamewatch video. Naomba subscribe tafadhali, gonga hiyo subscribe na tunawapenda sana.
Thank you.
Bye.